Michuano ya Interclasses katika chuo cha DSJ imeanza rasmi na ikiendelea kutimua vumbi hapa, timu kadhaa zikicheza. Kama unavyoona nyuma huku ni mchezo wa rede ukiendelea kwa wasichana. Kabla ya hapo kulikuwa na michezo kadhaa hapa ikichezwa, lakini kwa utofauti katika msimu huu ikionekana Wizara ya Michezo kutokea chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism ikija na idea mpya kabisa, idea ya rede, na tunaona wanawake wamekuwa wakicheza kwa ajili ya kuweza kuenjoy, lakini pia kuweza kuinua vipaji vyao. Na mbali na hivyo, baadaye kutakuwa na mchezo wa kandanda ukichezwa hapa katika dimba la Boom Garden, na utakuwa ni mchezo wa wanaume kati ya timu ya Diploma 1A wakicheza mbele ya timu inaitwa Shalom Shalom. Nipo na kiongozi wa Diploma 1A hapa, yeye ni coach lakini pia ndio CEO Bwana Hilali Makopa. Bwana Makopa, karibu sana, tuambie kwamba mnakwenda katika mchezo huu wa leo, mchezo wa kwanza mlipoteza kwa magoli 3-0. Leo mnakwenda uwanjani, mashabiki wa timu yako wategemee nini?
Kikubwa leo wategemee ushindi kwa sababu tumejiandaa vizuri na tuliangalia makosa yetu mechi iliyopita, wapi tulikosea na nini kifanyike ili tuweze kupata ushindi katika mechi hii ambayo tunacheza leo.
Mchezo wa kwanza mlikuwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawako vizuri uwanjani. Tulishuhudia kuona baadhi ya nyota wako wakiwa wamevalia moka. Leo umekuja na surprise gani?
Leo kwa kweli nimekuja na surprise ambayo mashabiki wenyewe hawatoamini, yani hawatoamini kile ambacho kinaenda kutokea leo, kwa sababu ukiangalia kikosi cha mechi kilichopita tumefanya marekebisho makubwa, tumefanya mageuzi kwa kutoa wachezaji ambao walikuwepo mechi ile, na leo tuna wachezaji ambao ni wengine ambao hawakucheza ile mechi. Yaani maana yake leo afe kipa, afe beki, lazima ushindi upatikane.
Naam, ni Makopa Hilal akizungumza nasi hapa, kocha wa timu ya Diploma 1A ambao watakuwa uwanjani katika muda ufuatao. Lakini pia nyuma ukitazama kwa mbali unaona baadhi ya nyota wa Rede wakicheza hapa. Mmoja kati ya mchezo ambao umeleta hamasa kubwa katika chuo cha uandishi wa habari DSJ, huenda ikawa ni mara ya kwanza kushuhudia interclasses ikiwa na wacheza rede. Lakini pia niko na mlinzi machachari kabisa Bwana Agustino Magese. Mchezo wa kwanza alikosekana katika kikosi cha Diploma 1A na leo yuko uwanjani hapa. Karibu sana Bwana Agustino, tuambie kuelekea katika mchezo wa leo, surprise nini kwa upande wako?
Of course ni mchezo mzuri, mchezo wa kwanza tuweza kupoteza, lakini tunamshukuru Mungu. Mchezo wa pili sasa hivi wachezaji wetu wengi tulikuwa tunakosekana, wengine tulikuwa tunaumwa, wengine majeraha, lakini sasa hivi wachezaji wetu wote wamerudi. Kwa hivyo mechi ya leo itakuwa ni nzuri sana.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakuona kama ni Joash Onyango Achieng wa Simba?
Of course huwezi ukamkataza mtu akikufananisha na mtu fulani, pengine akikuona vile unavyocheza, pengine vile mfanano wake pia ukiangalia kichwani, mimi Mungu kidogo hajanibariki nywele. Sasa pengine wananifananisha na Joash Onyango hana nywele, au pengine wananifananisha nacheza kama Joash Onyango napokuwa uwanjani.
Haya yanaendelea katika dimba la Boom Garden, michezo ya Interclasses DSJ msimu wa 2023-24. Mimi ni Steve Champion, nyuma ya kamera yuko Bwana Zumba, lakini baada ya mechi kumalizika tarejea hapa kuambia matokeo yamekuwaje katika mchezo huu wa leo. Rede ikionekana kuchukua hamasa kubwa kuliko ilivyotegemea. Mashabiki wengi wa soka wamekuwa wakifika mapema kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo wa rede, lakini pia kama unavyoona wakina mama hapa uwanjani wamejaribu kuweza kuonyesha viwango vyao kwa hali na mali vya rede ili kuweza kuonekana pamoja na kuweza kujulikana kupitia mchezo huo. Mimi ni Steve Champion, unaweza kunifollow katika Instagram kama Steve Champion 17. Nyuma ya kamera yuko mtu mzima Zumba. Ciao.